Mimi wakati nakuja Dar, kuja kwenye Dar nilitoroka. Yaani fikiria tu advertise ya kwanza. Kuja Dar nilitoroka kijijini. Hamna mtu wa kuniruhusu. Mshua hataki kusikia hiyo story. Yaani mimi badala ni sapotiwe. Kwanza mshua ndio alikuwa ananitoa Ubaruku nikasome Upangwa. Mnakosikia nimeliwa na funza, sio nimeliwa na funza Ubaruku. Ludewa, Masimbwe huko, Chobingo. Si tumezaliwa Ubaruku. Mjini mjini. Mimi nina mandoto kama hivi mnaniona hapa. Unafikiri hii ngoma ya kuwa askofu leo imeanza jana? Hii tangu tumboni. Sasa mimi nilikuwa nikikaa naona yani mimi dili za Ubaruku kama sizielewi.
Amina.
Nikiangalia magari hivi hayaendi Dar kwa sababu siku kulikuwa kijijini hamna magari ya kwenda Dar, lakini kuna magari ya Kiando yanatoka Ubaruku yanaenda Makambako. Nikiangalia Kiando Super Coach zile, moyo unaenda mbio. Afu mshua akiniangalia hivi anaanza, huyu tumtoe hapa tumpeleke ambako gari hazioni. Wakanichukua bila ridhaa. Mimi na kakaangu mwingine anaitwa Luka. Nafikiri Luka walimchukua tu kimkumbo mkumbo, walikuwa wananitafuta mimi.
Amen.
Wakanichukua grr, nikapelekwa Masimbwe, kijiji cha Masimbwe. Nimetoka, imagine nimetoka Ubaruku na vimguu vyangu soft. Pelekwa Masimbwe, sina utaalamu wa kuchomoa funza. Funza zilivyoniona mgeni zikanipokea kwa sherehe kwamba welcome to the village.
Amina.
Kuna mtu anasema pastor anasema nini, hata si kijijini kwetu kuna funza. Ndio kuna funza, lakini hazikukula wewe kama vile zilinila mimi. Mimi nililiwa na funza. Yaani unajua ile vururu vururu. Unachomoa hizo zinaingia 7, unachomoa hizo zinaingia 20, mwisho unachoka. Nikitembea hivi kijijini sio issue, maana siko peke yangu na wenzangu pia wanatembea hivi. Kwa hiyo hamna mtu wa kumcheka mtu. Unajua kuna ile ukitembea unasema, hey, watakuwa walikuwa wanamcheka. Anicheke nani na wenyewe pia wanatembea hivi.
Amina.
Nikaliwa nafunza, niko kijijini darasa la 4 hivi. Napiga hesabu na sasa hivi mimi kweli. Nikasema ngoja nikoma. La 5. Ikitokea tu likizo tunachukulia Ubaruku, tuende Ubaruku. Sekunde tu grrr, likizo kwanza ya kutoka kijijini kuja mjini haichelewagi kuisha. Yaani unakuja kama round about grrr, unasikia jamani haya tuandae nguo tena imeisha tarehe hizi hapa. Tumerudi tena. Nikasema subiri. Darasa la 6. Tumefika la 6. Mimi kichwa kiconnect kabisa na huko Masimbwe. Darasa la 6 nikasema hapa mimi naondoka. Nikatafuta koti, kavaa koti, nikaingia ndani, kulikuwa na kipanga hivi kirefu refu. Nikasema nitembee na hichi kipanga ili kama ikitokea mtu anataka kuniua huko mbele, angalau naye aondoke anachuja kidogo blood. Haleluya.
Amina.
Kachukua kipanga nikachomeka humu. Alafu akili ile ya udogo, si unajua nilikuwa huko, unajua kwa Masimbwe kijiji kimezungukwa na milima. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mlima nasema nikivuka hapa Njombe. Njombe Ubaruku. Kakaa kijijini siku moja najihesabia, nikasema ngoja tu siku. Kaangalia namna hii. Nikasema hamna noma. Siku hiyo nikaamka 11 asubuhi. Na hiyo siku ilikuwa zamu yangu kwenda kuchunga ng'ombe. Nikafungulia ng'ombe vizuri, nikaenda nazo mlimani, nikazipita ng'ombe. Unaelewa ile?
Amina.
Yaani ng'ombe unaziacha kama pale. Unaendelea na safari. Nikavuka hicho kimlima cha kwanza, nimekaa hapo hapo huko ambako mnaita kileleni kwenye mlima kule. Na cheki hivi ngoma, utafikiri sijapanda mlima. Yaani kuna mingine kama minne iko mbele hivi inafanya oya twenzetu.
Amina.
Kasema hii shughuli. Nikala wa pili, nikapandisha. Imagine ni dogo wa darasa fulani vila 6 sio yuko. Nikashuka, kuna kijiji kimoja hivi kinaitwa Mkiu. Kulikuwa na shirika moja hivi la Benako linatengeneza barabara. Nikafika pale nilisikiaga kuna ndugu yetu mtoto wa baba mkubwa alikuwaga anaishi hapa anafanya kazi kwenye hilo shirika. Nikaenda kuuliza hapo. Nikasema jamani samani mnamjua kuna anko wangu? Tunamjua sana, twende tukupeleke. Wakanipeleka kwa huyo anko. Huko tunaongea kipangwa tu, sio hivi mnaona mnanisikia. Pasua yai la huko kijijini. Nikaingia kwa yule anko. Wewe umetoka wapi? Nikasema nimetoka kijijini nimekuja kuwasalimia. Hiyo mwanangu jua linaaga hilo. Kwa hiyo wakanipokea nikaingia kwenye nyumba, si unajua wafanyakazi wa shirika pale vinyumba vizuri vizuri tofauti na tulikotoka. Nikalala 10 usiku. Nikachomoa kufuli. Nikaingia tena road. Nikasema mimi hapa naenda Ubaruku. Sio nataka kulala hapa.
Nikaanza mwendo. Nataka niwaambie wanangu, kuungaunga tu story, niliungaunga vijiji. Nakumbuka kijiji cha mwisho kulala ilikuwa ni kijiji ambacho kina hospitali inaitwa Uwemba, waliowahi kufika huko. Nikaenda kwenye hiyo hospitali ya Uwemba. Nilivyofika pale jua ndio lilikuwa linazama wakati niko hapa. Na kuonyesha tu uelewe mwanzilishi una vita na usiwe msoft. Ukiwa msoft hakuna ndoto itakayotokea.
Amina.
Waulize watu waliofanikiwa. Ndio maana mkisikiaga Bakhresa alikuwa anauza kahawa unabisha. Awe, haiwezekani kwa sababu wewe unachoamini sio watu walichopitia.
Amen.
Nikafika hospitali ya Uwemba nikamwambia mamangu alilazwa hapa, nimesikia ameruhusiwa jioni hii, naomba msaada wa kulala. Sasa unajuaga pia kwenye, yani Mungu anaandaaga watu wetu kila kwenye station. Yaani unavyosema hilo neno, kamama kaka moja kakafanya kosa kubwa. That was a first class mistake. Kamama kakasema, hey, atakuwa ndio huyo aliyeruhusiwa jana. Nikasema, hey, huyo huyo.
Amina.
Nikaunganishiwa hapo hapo. Nikapata pa kulala na chakula cha wagonjwa. Unajua wagonjwa wanakula vizuri. Haleluya. Nikala chakula cha wagonjwa vizuri, nikalala pale wanapolala ambapo wanaowasubiria wameenda kulala na wagonjwa, wana kisehemu chao pale hospitali ya Uwemba. Nikalala hapo 10 alfajiri. Nikaingia lodi, mwana wa Mungu. Sio nakimbiza nini, nakimbiza hiki mnakiona leo hapa.
Amen.
Mimi ninachojua jambo moja.
Ndio.
Ningebaki Masimbwe.
Ndio.
Nisingekuwa askofu.
Amina.
Kuna mwingine anasema Mungu angetafuta. Hamna cha Mungu angetafuta. Hamna biashara ya kumlazimisha Mungu angetafuta. Anytime Mungu anapotengeneza mlango wa kutokea, tokaga.
Yes.
Anasema kwenye kila jaribu Bwana atafanya mlango wa kutokea. Ukiwekwa mlango, toka.
Toka. Amina.
Oh, ameweka mlango huu, ngoja nisubiri atakavyoweka mlango mzuri, kwa sababu huu unapita kiubavubavu na mimi nina mwili mwili kidogo nitachubuka. Ngoja aweke mlango mnene. Kasoma kwenye Biblia kuna wana waligongwa mawe mpaka wakafa na ni watumishi wa Mungu. Wewe umefanya nini kwenye ufalme wa Mungu cha ajabu mbingu zikuletee masofa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakina Stefano ilikuwaje? Stefano mawe, lakini kwa ajili ya Bwana. Paulo anasema kufa ni faida. Hiyo ni yeye. Usijiunganishe unganishe tu kwenye vitu ambavyo wewe unaelewaje. Unashajua maana ya faida, unaelewa tafsiri ya faida. Faida ni ushafanya biashara, ushatoa mtaji, imebaki inaitwa Hujafanya biashara bado wewe.
faida.
Huwezi kufa leo iwe faida. Kwa lipi? Mimi saizi kufa sio faida, mimi ni kufa ni hasara. Kwa sababu bado nina mpango wa kutumika kwenye ufalme, nilete watu kwa Yesu.
Amina. Yes.
Hiyo hesabu ikikamilika, ndiyo kufa itakuwa faida.
Ndio.
Sasa hivi ni kifa is an abuse of grace.
Yes.